Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 30, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema wananchi waomba elimu kutambua vifungashio vyenye dawa za kulevya. Wananchi waomba elimu kutambua vifungashio vyenye dawa za kulevya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na kuna viongozi makanisa DRC wabaini kasoro kwenye uchaguzi. Viongozi DRC wabaini kuna kasoro kwenye uchaguzi. Lakini Misso Misondo hujamaliza 2023. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Shambulio la mauaji Rombo. Shambulio la mauaji Rombo, polisi wa msaka mtuhumiwa atoweka baada ya kufanya tukio. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Shambulio la mauaji Rombo. Lakini kuna habari inayosema wanandoa kortini tuhuma za usafirishaji dawa za kulevya. Wanandoa kortini tuhuma za usafirishaji dawa za kulevya. Malaria tishio ya ua 36 Zanzibar. Malaria tishio ya ua 36 Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe. Linaandika Yanga yatoa sababu za kumsajili Okra. Yanga yatoa sababu za kumsajili Okra. Winga huyo wa zamani wa Simba atatambulishwa kesho Zanzibar. Huyo ni winga wa zamani Okra, sasa asadikika kutambulishwa huko Jangwani. Lakini Simba yatamba rekodi ya Mapinduzi. Simba yatamba rekodi ya Mapinduzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Azam tumejiridhisha uwezo wa Navarro. Azam wasema tumejiridhisha uwezo wa Navarro. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe tuangazie sasa gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inasema Profesa Mkenda aibuka kutajwa kifo cha utata. Profesa Mkenda aibuka kutajwa kifo cha utata. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Msiba wa aina yake. Ndani ya gazeti la Mwananchi kuna habari inasema msiba wa aina yake, vurugu hotelini Golden Tulip. Vurugu hotelini Golden Tulip, agizo la waziri Silaa kinyume na katiba. Agizo la waziri Silaa kinyume na katiba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Miradi ya ubia kufikia shilingi trilioni 22.5 kwa 2025. Lakini mtu mmoja kizimbani kwa tani 3 za dawa za kulevya. Kizimbani kwa tani 3 za dawa za kulevya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi tuangazie gazeti lako la Uhuru. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaanza na habari inayosema Rais Mwinyi aonya upigaji mapato ZRA. Rais Mwinyi aonya upigaji wa mapato ZRA. Mageuzi ya kiuchumi ya waibua wasomi. Mageuzi ya kiuchumi ya waibua wasomi. Wachumi watoa mbinu za utajiri kwa wanawake. Waziri Mkuu akoleza moto sekta ya kilimo. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akoleza moto sekta ya kilimo. Mume mke kortini tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya. Mke na mume kortini kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Uhuru tuangazie kwenye kurasa za nyuma za michezo. Okra amwaga wino Yanga. Okra amwaga wino Yanga. Mgunda aipigia hesabu kali Yanga Princess. Huyo ni kocha Mgunda apigia hesabu kali Yanga Princess. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Dr. Karume afafanua dhamira ya mapinduzi. Dr. Karume afafanua dhamira ya mapinduzi. Serikali kusimamia mageuzi ya kiuchumi, Waziri Tabia asema serikali kusimamia mapinduzi mageuzi ya kiuchumi. Lakini Dr. Mwinyi awaonya, Dr. Mwinyi awaonya watendaji ZRA. Dr. Mwinyi awaonya watendaji ZRA. Lakini sijaona mbadala wa CCM. Huyo ni Hemedi asema sijaona mbadala wa CCM. Lakini una habari inasema epukeni kujenga kwenye hifadhi za barabara. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo linasema epukeni kujenga kwenye hifadhi za barabara. Lakini kwenye michezo gazeti la Zanzibar Leo linaandika nyota KVZ andika historia New Amaan Sport Complex.
Nyota KVZ andika historia New Amaan Sport Complex. Lakini kocha Azam aitolea macho chipukizi. Kocha Azam aitolea macho chipukizi. Lakini kuna habari inayosema Vitalo na Mlandege kujulikana kujiuliza Mapinduzi Cup leo. Vitalo na Mlandege kujiuliza Mapinduzi Cup leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Wananchi Sport, hili ni gazeti la michezo linaitwa Wananchi Sport, Yanga yatamba kubeba Mapinduzi. Lakini mwamba huyu hapa, huyu ni Okra the Magic atumia salamu zito Simba. Yanga full mzuka kwa Jamhuri. Yanga full mzuka kwa Jamhuri. Masta Yanga mtegoni. Masta Yanga mtegoni, Pacome akili yote kafu. Firmino atajwa England. Viungo Yanga wafunika Simba na Azam. Nabi aukunwa na usajili wa Yanga. Huyo ni Nabi akunwa na usajili wa Yanga. Hilo ni gazeti lako la Wananchi Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Mwananchi Spoti, tuangazie gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa pili, inasema maduka ya dawa mbioni kusimamiwa na TMDA. Kiwango cha utegemezi chaongezeka baadhi ya mikoa. Biteko wakumbusha viongozi huduma kwa wananchi. Biteko wakumbusha viongozi huduma kwa wananchi, hawataka kutimiza dhamira ya Rais Samia kwa kuhudumia wanyonge kwa vitendo. Lakini akemea viongozi wanaojificha kwenye kivuli cha utaratibu kuchelewesha maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huyo ni Biteko wakumbusha viongozi huduma kwa wananchi. Na ukurasa wa 4 kwa gazeti lako la Mwanahabari kuna habari inasema Majaliwa, Rais Samia amedhamiria kuhakikisha Tanzania inakuwa kimbilio la mazao barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, endelea kwa kina ukurasa wa 4. Na tukiangazia sasa gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo linaandika tetesi za usajili dirisha kuvuruga Simba Yanga. Tetesi za usajili dirisha kuvuruga Simba Yanga. Azam FC yaongeza mashine ya magoli kutoka Colombia. Azam FC yaongeza mashine ya magoli kutoka Colombia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Singida yaishushia kipigo kizito JKU. Singida yaishushia kipigo kizito JKU, yaifunga goli 4-1 Mapinduzi Cup. Yaifunga 4-1 Mapinduzi Cup. Au ni Singida Fountain Gate waichapa JKU kipigo kikali. Na tukiachana gazeti lako la Mwanahabari, tuangazie gazeti la Wamachinga na lenyewe linaanza na habari inasema Dr. Biteko akemea viongozi wanaochelewesha maendeleo. Dr. Biteko akemea viongozi wanaochelewesha maendeleo. Mvua kubwa yavunja madaraja 7 Rukwa. Mvua kubwa yavunja madaraja 7 Rukwa. Majaliwa kilimo kitatarajiisha. Majaliwa asema kilimo kitatajirisha wa Tanzania. Huyo ni Kassim Majaliwa asema kilimo kitatajirisha wa Tanzania. Lakini upimaji wa viwanja vya waathirika Hanang wakamilika. Upimaji wa viwanja vya waathirika Hanang wakamilika. Lakini kuna habari inasema Bashungwa aongoza wanakagera kumkaribisha nyumbani Kardinali Rugambwa. Bashungwa aongoza wanakagera kumkaribisha Kardinali Rugambwa. Hiyo ni habari kwenye kurasa za mbele gazeti lako la Wamachinga. Na kwenye michezo gazeti la Wamachinga linaandika Azam yashusha mshambuliaji kutoka Colombia. Azam yashusha mshambuliaji kutoka Colombia. Singida Big Stars ya icharaza JKU goli 4-1 Mapinduzi Cup. Singida Big Stars ya icharaza JKU goli 4-1 Mapinduzi Cup. Na tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti la Dira na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika Rais Samia ampongeza Kardinali Rugambwa kwa kuheshimisha nchi. Wasioendeleza leseni za madini kufutiwa. Mochwari yageuzwa store ya vifaa chakavu Arusha. Mochwari yageuzwa store ya vifaa chakavu Arusha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini huku Biteko azindua zahanati Bungoni. Biteko azindua zahanati Bungoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo kwenye gazeti la Dira inaandika Singida Big Stars yaanza vizuri kombe la Mapinduzi Zanzibar. Ni baada ya kushusha kipigo kikubwa dhidi ya JKU. Yanga yaripotiwa kumsajili Okra. Yanga yaripotiwa kumsajili Okra. Kocha wa Simba ataka wageni wawili wazawa watatu dirisha dogo. Kocha Simba ataka wageni wawili wazawa watatu dirisha dogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na Dira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu. Fahari ya Watanzania inaandika Majaliwa, serikali imeweka msisitizo kwenye kilimo. Huyo ni Kassim Majaliwa asema serikali imeweka msisitizo kwenye kilimo.
Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Bashungwa wanakagera wamkaribisha nyumbani Kardinali Rugambwa. Bashungwa na wanakagera wamkaribisha nyumbani Kardinali Rugambwa. Mbunge Mwakasaka akabidhi magari ya wagonjwa hospitali ya Kitete Tabora. Mbunge Mwakasaka akabidhi magari ya wagonjwa hospitali ya Kitete Tabora. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Azam yamshushia Mkolombia dirisha dogo. Azam yamshushia Mkolombia dirisha dogo. Lakini kimataifa Arsenal macho kwa De Ligt. Kimataifa Arsenal macho kwa De Ligt. Phillips kuondoka Man City. Phillips kuondoka Man City, Firmino kuondoka Uarabuni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo naandika deal done, Okra ni mwananchi. Deal done, Okra ni mwananchi, apewa miwili Yanga, Morocco Musonda Waguna. Hiyo ni habari ya Okra the Magic kusajiliwa Jangwani. Chama Fili waigawa Simba. Chama Fili waigawa Simba. Benchikha awakomalia kuliamsha Mapinduzi. Benchikha awakomalia kuliamsha Mapinduzi. Lakini Mapinduzi Cup vita ipo huku. Mapinduzi Cup vita ipo huku. Lakini kwenye kimataifa Rooney swala la muda tu. Huyo ni Rooney asema ni swala la muda tu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti bado kuna thank you. Gazeti la Mwanaspoti limeipa thank you 2023. Thank you 2023. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.